Know the future, that's my name. Karibu tena, hii hapa ni C Digital. Waweza kutufollow kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii kuanzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter @CFM Tanzania. Juma JUX ni moja kati ya wasanii ambao sasa hivi wanafanya vizuri kwenye muziki wa amapiano. Sugar Daddy imempeleka mbali zaidi. Ukiacha Sugar Daddy, kuna kazi mpya ambayo ameshirikishwa na Jinako inaitwa Pipi. Mule ndani yuko Whozu pamoja na J to the Melody. Last weekend Juma JUX alikuwepo Dodoma na alikuja kufanya show yake ya kwanza baada ya kurelease kazi yake ya Sugar Daddy. Kuna vingi ambavyo watu wanatamani kuvifahamu kutokea kwa JUX, hasa kwa hii kazi ya Sugar Daddy ambavyo imetoka. Uli expect ingefika mbali zaidi ya hivi ambavyo imekuwa?
Binafsi, let me just be honest, sijawahi kupata wimbo mkubwa na ambao umehit sana kama Sugar Daddy. Yani ni wimbo ambao naweza kila siku nikiamka nikiangalia simu yangu, ni wimbo ambao unapendwa na kila lika, wazee, watoto, na unapigwa sehemu hata nilikuwa sitegemei sehemu nyingine ambazo unajua ile nyimbo sio sikutegemea kama inaweza kuwa nyimbo pendwa kwenye maharusi pia.
Yeah, sure.
Maharusi nishajua ni nyimbo fulani, lakini nadhani ni kwa mwaka huu ni wimbo ambao umetumiwa sana kwenye maharusi. Hata maharusi wenyewe wanacheza pia huo wimbo. Watoto wadogo, jana nilikuwa niko Sabasaba, mtoto mmoja mdogo amekuja anaimba lyrics za huo wimbo.
Muziki wa R&B ndio ambao umekutambulisha wewe, na nakumbuka kwenye tuzo za Kilimanjaro Music Awards ulichukua tuzo kama msanii bora wa muziki wa R&B. Sasa hivi amapiano ni kama upepo ambao wewe bendera umeamua kuifata. Kuna siku ambao utarudi kwenye muziki wako asilia ambao ulikuwa unaofanya back in the damn days, nazungumzia R&B.
Mimi nafanya mziki wowote ambao kama nilivyosema mimi ni mfanya biashara pia. So nafanya mziki wowote ambao utakuwa unanipa, yani mashabiki zangu siwezi nikawaacha kwenye njia moja au nyingine. Unanielewa? Kwa hiyo kama mimi mziki wangu, mashabiki zangu sasa hivi wanahitaji nyimbo aina fulani, nitawapa. Soko linahitaji kitu fulani, nitawapa. Sio kwamba eti na maama na nini na nini, lakini at the end of the day ni lazima uangalie kitu gani ambacho kipo kwenye soko na kinafanya vizuri.
Yes. Yes.
Bongo Flava bado ipo na itaendelea kuwepo.
Yeah.
Na hata ile chimbuko, hata tunachoimba pale, amapiano tunaimba bado Kiswahili, kuna melodies nyingi sometimes tunaziimba ziko hivyo. Kwa hiyo still bado tuko kwenye mziki wetu. Kwa hiyo mwaka huu kuna nyimbo za aina nyingi sana zitatoka, za aina nyingi sana.
Yeah.
Na nadhani unaona matokeo. Unajua siku zote kwamba if you stay in the same place you're gonna end up getting the same result.
Yeah, sure.
Mi baada ya kuimba hizi nyimbo mbili, kuna fan base nimeiongeza sana, lakini sidhani kama kuna mshabiki wangu yoyote ambaye alikuwa anapenda mimi nyimbo zangu atasema mimi sasa hivi simpendi tena JUX, siwezi kusikiliza. No. Mshabiki wangu atabaki kuwa mshabiki wangu kwa sababu kuna mangoma mengi. Ile kuna album yangu ya mwisho kuna nyimbo na BN proper R&B song, kuna Simwachi proper R&B, na bado kuna nyingine nyingi nimerekodi zitakuja. So lakini nimeongeza fan base ya mashabiki ambao walikuwa wanatamani labda na mimi nini, na wamenipokea vizuri. So bado nipo, nitaendelea kufanya mziki wa aina yote, na bado mimi nitabaki kuwa ni msanii ambaye naimba mziki mzuri, R&B na vitu vingine na miziki mingine yote yao.
For more information tucheck kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter CFM Tanzania, lakini pia usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ya CFM Tanzania. Mimi naitwa Know the Future.